Kuna msichana huko Moshi anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumuua mama yake mzazi, na inasemekana alifanya tukio hilo ni takriban mwaka mmoja sasa. Yaani mama mwili wake umegundulika leo hii tarehe 9 mwezi wa kwanza, ndo watu wamegundua mwili wa huo mama, jeshi la polisi ambalo ndo limegundua. Sasa taarifa ambazo zilizopo ni kwamba binti huyo bwana alimuua mama yake kama nilivyosema mwaka mmoja umepita. Na alivyokuwa akiulizwa na ndugu na majirani kwa mujibu wake kwamba mamako yuko wapi, alikuwa anawaambia watu kwamba mamake amesafiri, amekwenda nje ya nchi kwa matibabu. Kwa hiyo watu wakawa wanajua kwamba mama amesafiri, amekwenda nje ya nchi, lakini kumbe ukweli ni kwamba alikuwa ameshamuua mama yake na alikuwa amemfukia nyuma ya nyumba yao. Na binti amekiri kama kweli amefanya hivyo ni baada ya kuhojiwa na jeshi la polisi takriban wiki mbili. Polisi walikuwa wakimhoji huyo msichana. Kwa hiyo wakati wanamhoji na nini, ndo akathibitisha kwamba kweli alimchinja mama yake, na alivyomchinja akamfukia nyuma ya nyumba yao. Hebu niambie jamani, binadamu tumefikia huku. Mtu mali, yani kwa sababu ya mali unamuua mamako mzazi aliyekuzaa. Na dhambi hii kiukweli wala haiendi mbali. Yani lazima itarudi. Lazima itarudi, na ndo kama ilivyorudi. Imemrudia sasa, imerudi, na ndio maana imejulikana. Kwa sababu kiukweli kumfanyia hivyo mama mzazi, du, ili tu urithi mali. Na mama huyo bwana ni nesi. Yeye alikuwa ni nesi maarufu, alikuwa anaitwa Mama Ipepu. Alikuwa ni nesi mstaafu katika hospitali ya KCMC huko kwa Moshi. Kwa hiyo baada ya kuwa amestaafu, nafikiri akawa sasa ndo amepata maposho yake, mafao yake na nini, ndio binti akaona amfanyie hivyo mama yake. Na ni binti ambaye inasemekana ni maarufu tu hapo Moshi, anajulikana, na alikuwa sijui ameshaanza kuuza baadhi ya viwanja sijui vya mama yake na nini, ili aweze kupa Mungu wangu, yaani nashindwa hata kuelezea. Da. Na hapa zimepita siku kadhaa toka limetokea lile tukio jingine la yule kijana mmoja Arusha ambaye alimuua mama yake mzazi kwa tamaa hiyo hiyo ya mali, kama mnakumbuka vizuri, ambapo mama yake naye alitafutwa sijui karibia mwezi akawa haonekani. Baadaye ikaja kujulikana kwamba kumbe mama yake alimuua akamtumbukiza kwenye chemba ya choo. Kwa hiyo mama amekaa hapo takriban siku wiki kama mbili, kila akiulizwa mamako yuko wapi, anasema mamangu amesafiri, amekwenda sijui Mwanza. Kwa hiyo baada ya ndugu kuweka mashaka kwamba haijawahi kutokea huyo mama akasafiri bila kuaga au akasafiri alafu akazima simu. Kwa hiyo katika harakati za kufuatilia na nini na nini, mambo ya polisi kuweza kuangalia namba ya yule mama, ndio akagundua hiyo siku ambayo kijana anasema mama yake alisafiri, namba ya huyo mama ilikuwa inaonekana iko maeneo ya hapo hapo nyumbani kwake. Kwa hiyo baada ya uchunguzi wa polisi na nini, ndio akaja kukuta mwili wa huyo mama ndani ya chemba ya choo, kamtumbukiza mamake, kijana wa kiume kamtumbukiza mama yake. Kijana tu sio ana miaka 20 na ngapi, na huyu mwingine binti. Kumbe huyu binti sasa ni mwaka mzima kamuua mamake na kamfukia nyuma ya nyumba yao. Yaani leo hii ndo polisi wameenda kutoa mwili wa huyo mama. Jamani, hata kama hiyo tamaa ya mali, tamaa ya mali ya kiasi gani? Kwa sababu ilibidi niulize kwa wenyeji wa Moshi, huyo msichana ni tajiri? Yaani baada ya mamake kufa, je, ni msichana ambaye ni tajiri, ana mihela mingi huko Moshi? Wanasema hamna, kawaida tu. Lakini pia wamekamatwa watu wengine ambao inasemekana kwamba ni waganga wa kienyeji ambao walikuwa wakishirikiana nao huyo binti. Sasa haijajulikana walikuwa wanashirikiana naye kwenye nini. Lakini na wenyewe fanya nini? Wamekamatwa. Waganga wapigaji watajuana wenyewe. Na wenyewe pia wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi. Kwa hiyo ndo kakiri kwamba kamchinja mamake halafu kamfukia nyumba ya nyuma kwa sababu ya tamaa ya mali. Jamani, dunia sasa hivi inapoelekea hapana. Ifika kipindi mama anauliwa ili tu mtoto apate mali. Yaani anaona kama mama anamzibia yani. Bado naendelea kufuatilia hii taarifa. Nitakuletea vizuri kamanda akishazungumza, lakini sasa hivi madaktari wameanza kufanya uchunguzi, yani postmortem ya mwili wa huyo mama kwa ajili ya hatua zinazofuata. Lakini meya wa eneo hilo alikuwepo leo kwenye hilo tukio, na kiukweli meya huyo alishindwa kujizuia. Yani amelaani vikali na yani imebidi hadi machozi yamemtoka kwa tukio ambalo limetokea huko Moshi la huyo msichana kumuua mamake takriban mwaka mmoja. Afu kakaa kimya, anadai kwamba mamake yuko nje ya nchi amekwenda kwa matibabu, kumbe anajua alichomfanyia mamake. Meya anaitwa Raibu Juma, Juma Raibu. Ehe, ndo ambaye alikuwepo eneo la tukio.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa, binti anashikiliwa na jeshi la polisi kutokana na unyama ambao ameufanya. Hili ni tukio jingine tena linatokea Kilimanjaro la watu vijana kuua mama zao kwa sababu ya tamaa za mali. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu.